Huyu mwamba anaitwa Jonathan Ikangalombo Kapela, amezaliwa tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 2002. Umri wake kwa sasa ni miaka 22. Jamaa anaweza vyema kucheza kama winga wa kulia au kushoto na vile vile anaweza kumaliza kama mshambuliaji wa kati, na ametoka katika klabu ya AC Vita Club kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwamba pia amewahi kupita katika vilabu kama Daring Club Motema Pembe, DC Motema Pembe, AS Vita Club, na hizi ndio takwimu zake michuano ya kimataifa na ngazi ya taifa akiwa na timu ya Kongo, akiwa amecheza michezo miwili ya kimataifa ingawa hakuweza kufunga bao lolote katika timu yake ya taifa. Akiwa na klabu ya AC Vita msimu huu tayari amefunga magoli 6 na kutoa asisti 8. Uwezo binafsi, jamaa anasifika kwa kuwa na kasi kubwa, uwezo wa kucheza katika nafasi nyingi za ushambuliaji na mchango muhimu kwa timu yake kwenye mashindano ya ndani na yale ya kimataifa. Jonathan Ikangalombo Kapela alikuwa pacha na Elie Mpanzu kabisa wala kule AC Vita nchini Kongo. Anafurahia zaidi kucheza winga ya kulia na ni aina ile ya mawinga halisi. Mwamba Yanga wamelamba dume hapa, Yanga wamesajili mchezaji. Hii ni kwa mujibu wa takwimu ambazo zinamuelezea nyota huyu mpya wa kikosi cha Yanga, nyota wa kuitwa Ikangalombo Kapela Jonathan. Huyu anakwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Swali ni kwako, hivi ulikuwa unamjua kabla hajasajiliwa na wananchi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kumhusu nyota Jonathan Ikangalombo ambaye ni pacha na Elie Mpanzu kipindi akikipiga katika klabu ya AS Vita ya kule nchini Kongo.